Samahani Jordan, unajua katika watu ambao naweza nikawafuata nikaongea nao ni wewe. Hamna mtu mwingine hapa mtaani naweza nikaongea naye akanielewa. Na tumepitia vitu vingi sana hapa katikati. Najua umewahi kunikosea, pengine na mimi nimekukosea kwa nafasi yangu. Tunatakiwa tusameheane. Point yangu ni moja tu, mimi nimekwama na sina mtu mwingine yoyote wa kumwambia. Mtaji wangu hapa umekatika, kuna mambo yametokea hapa katikati. Sina namna na sina mtu wa kusema naenda kumfuata niongee naye isipokuwa ni wewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama unaweza kunisaidia, nisaidie pesa ya mtaji ndani ya wiki hii, hela yako nitakurudishia. Naomba unisaidie.
Unajua Cindy, kiukweli umenikata sana, sababu umenionyesha dhahiri kabisa kwamba wewe unipendi na wala huna haja na mimi, mpaka ukaweza kwenda kuongea ile issue iliyotokea siku ile na kwenda kumwambia mume wako, mume wako akaja akaongea sana hapo. Wewe mwenyewe pia uliongea vibaya sana, mix ya kunipiga nini, lakini bado hiyo yote ya yote niliweza kukusaidia nilipokuta unadhalilika pale kwa yule mama. Nilikuwa nafanya yote kwa sababu nilikuwa nakutaka. Sio kwamba eti mimi ni mwema sana eti naweza kutoa hela kwa watu, basi ningekuwa natoa misaada kwa mayatima kwa watu, lakini nilikuwa nafanya yote kwa sababu nilikuwa nakuhitaji. Siku ile ambayo nilikusaidia kwa yule mama pale, ndio ilikuwa msaada wangu wa mwisho.
Jordan, unajua mambo mazuri hayataki haraka. Alafu sio kwamba mimi sikuelewi, nakuelewa sana tu. Na mimi ni mtu mzima. Mpaka natoka huko na kuja hapa, najua naenda kufanya nini na najua mtu ninayemfuata. Siku zote unafanya vitu vingi, vyote unavyovifanya najua unafanya kwa sababu unanipenda na unanihitaji. Ila unatakiwa unipe muda na mimi. Unajua mapenzi ni ya watu wawili, sio ya kwako peke yako kwa sababu umejisikia ndio mimi nikufanyie tu. Niache na mimi nikujaze basi, taratibu taratibu kila kitu kitakuwa sawa.
Unajua kuna vimaneno fulani ambavyo vya kuweza kunivuta. Unajua leo umeongea maneno fulani hivi kama yamenigusa moyoni. Kikweli kweli mimi nina haraka sana.
Usijali. Ipo siku nitakushangaza. Hautakuja kuamini.
Si ndio kweli umeniamulia, yani unajua umenichanganya unajua. Siamini kama kweli wewe leo unaweza kuongea hivyo. Kweli mvumilivu hula mbivu. Shilingi ngapi unasema?
10,000 tu.
Basi leo mimi nakupa 30,000. Kafanye vitu vyako, kaa chini, tulia taratibu, nifikirie. Ukipata muda mama, njoo uje unishangaze.
Basi sawa. Ngoja na mimi niende nikakusanye kusanye basi vitu vya biashara.
Karibu Cindy, ila tambua kwamba Jordan anakupenda sana.
Sawa, asante.
Cindy wewe.
Wewe. Aileen, nakwambia huyu mbwa nikimkamata, nitakachomfanyia huyu mwanaume, haki ya Mungu dunia nzima itasimulia. Yaani mimi naenda jela leo. Nakwambia naenda jela Aileen, labda kama sio mimi. Hivi hiyo ni wakunifanyia mimi hivi kweli? Halo. Hivi unakuja au hauji? Boda boda masaa yote hayo kama hauji si useme.
Hebu tulia bwana, unapiga kelele za nini? Kwani si tunaenda?
Hivi ungekuwa ungetulia. Aileen unaniambia nitulie. Hivi unajua najisikiaje moyoni? Yaani moyo wangu unawaka moto nakwambia, ekianda mkono go msheja. Yaani njoo mnyama nyamura. Haki ya Mungu nakwambia dunia nzima itasingia hata sio mimi.
Tulia. Shemeji, karibu.
Asante sasa hizi.
Salama kidogo. Rafiki yangu alikuwa amekuja kunitembelea, lakini kapata ujumbe kwamba mume wake yupo guest na mwanamke mwingine. Kwa hiyo tulikuwa tunajiandaa kwenda kufumania.
Oh. Samahani dada, sikufahamu, lakini kuna kitu nilikuwa naomba nijue kwako kabla ya kwenda kwenye safari ya kufumania. Nini hasa mpango wa ndoa yako baada ya kwenda kufumania?
Unataka uendelee kubaki na hiyo ndoa ama unataka iishie hapo hapo?
Yaani kitu ambacho siwezi kufanya katika maisha yangu ni kumwacha mume wangu. Nimwache mume wangu kwa ajili ya mwanamke mwingine? Yaani ninachoenda kukifanya kule, huyo mwanamke nikimkamata nitamchana chana kiasi kwamba mume wangu mwenyewe atajifunza kitu. Siwezi kumwacha mume wangu mimi, nimezaa naye watoto, tumejenga wote, alafu leo hii nimwache kwa ajili ya mwanamke mwingine. Hicho kitu hakiwezi kutokea hata dunia ibadilike.
Oh. Kwa maana yake ni kwamba wewe hii ndoa bado unaitaka.
Sana.
Sasa uliona wapi moto unazimwa kwa kumwagiwa petroli? Kwa sababu hichi kitendo ambacho unaenda kukifanya automatically unaenda kuiteketeza ndoa yako tena kwa mikono yako mwenyewe. Kwenda kumfumania sio kwamba unaenda kutengeneza tiba. Unaenda kuchochea tatizo ambalo linaweza kwenda kuleta madhara zaidi kuliko ambavyo unafikiria. Kwa sababu kile kitendo tu cha kwenda kumuona na kujua kwamba mume wangu ametoka na yeye akakuona akajua, peke yake tu hiyo kwako wewe inaenda kumfanya usiwe na imani naye tena. Na sisi wanaume tukishajua kwamba hatuaminiwi na wake zetu, hiyo inaenda kutupunguzia upendo, kwa sababu tunajua hata ulinzi ambao upo katika vifua vyetu utakuwa ni mdogo, kitu ambacho ni hatari sana katika uhai wa ndoa. Lakini pia kingine usichokijua, huyo mwanamke ambaye unataka uende ukamfirigise, sijui ukamkatekate, niamini mimi, pengine alikuwa ni mtu ambaye anakuheshimu, anakuogopa, ndio maana alikuwa anatoka naye kwa siri. Lakini kile kitendo tu cha yeye kujua kwamba tayari ameshatambulika, maanake ni kwamba hapo kunakuwa hana tena cha kupoteza, hakuna kitu cha kuogopa. Kwa hiyo hatakuheshimu tena na wala hatakuwa na wasiwasi kuhusu hilo swala. Kwa hiyo ni kwamba unaenda kumthibitisha mke mwenzio tena kwa macho yako wewe mwenyewe. Lakini hata mme wako, kitendo cha kumprove kwamba kasha cheat, hii unaenda kumpa kibali mama, kwa sababu yeye tena hapo atakuwa anaogopa nini? Kama alikuwa anaficha, atakuwa anaficha nini? Hii itaenda kumfanya yeye aendelee kufanya zaidi, na hii inatokea katika ndoa nyingi sana. Baada ya kugunduana kwamba kuna mmoja kati yao anatoka na ikathibitika, hii haiwi ni tiba ya kumaliza kutoka huko. Mara nyingi hii inaenda kuzidisha hilo tatizo, kwa sababu ulinzi wa imani unakuwa uko chini, kitendo ambacho kinafanya waendelee kuwa na uhuru wa kufanya yale makosa ambayo yameshagundulika. Kwa hiyo hapa huendi kutibu, unaenda kuharibu. Nakupa tu njia nzuri, labda if you don't mind. Rudi nyumbani sasa hivi bila kumfuata yeye, alafu akishakuja mwambie kwamba mume wangu, nasikia kuna mtu natoka naye. Sawa eh? Kwa kutumia njia hii itamfanya yeye mwenyewe ana feel guilty, kwa sababu ni ukweli. Hata kama katika macho na kinywa chake atapinga, lakini moyo wake utakuwa unajua kwamba tayari mke wangu ameshaanza kunihisi niko tofauti. Hii ni nzuri zaidi na inakutengenezea kinga kwake yeye aongeze upendo na usiri, kitu ambacho kitakupa heshima na kukuongezea ulinzi katika ndoa yako. Lakini ukienda kuprove kwamba mume wangu nimekuona umetoka, oh gosh, hiyo shughuli imeisha. Atakuwa anafanya zaidi kwa sababu anakuwa hana cha kupoteza kutokana na kwamba wewe tayari umeshamthibitisha kwamba yeye ni mtokaji. Kwa hiyo atakuwa na uhuru kwa sababu anajua hauwezi kumwamini tena. Sawa eh? Lakini kitu kingine cha mwisho, just take it or leave it, lakini itakusaidia. Mwanaume huwa hamilikiwi. By nature hauna nguvu ya kummiliki mwanaume. Kwa hiyo usitumie nguvu kubwa sana kutaka kumfanya mwanaume kama ambavyo wewe unataka. Nguvu uliyokuwa nayo by nature ni kumtuliza mwanaume. Kwa ukiona mwanaume wako bado hajatulia, ujue kuna sehemu bado hujamtuliza vizuri. Lakini niamini mimi, unayo nguvu kubwa ya kumtuliza mwanaume, lakini sio kummiliki. Kwa cha kufanya, usitumie nguvu kubwa kupeleka majeshi na kupeleka maangamizi nje. Hapana, hii vita iko ndani kwako. Jiangalie vizuri. Mimi nimesema tu. Kwa unaweza ukafanya ama ukaacha. Kwa kama unataka ndoa yako iendelee kuishi, tulia hapo, agiza maji ushushe hilo joto kwanza. Lakini kama unataka ndoa yako iishie hapo, mpigie bodaboda akupeleke ukafumanie, alafu mimi nitamlipa.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea.
Kwa hiyo
Naomba maji.
Hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndio maana nalewa, sinywi mitungi.
Halo. Rudi tu nyumbani.
Nitakulipa hela yako rudi, nimegairi kwenda.
Kurudio munachelewa, nyie hamuwezi elewa. Ah, nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia, shule inayofunza mema na mabaya, dunia.
Twenzetu.
Samahani, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi hii nyumba unalipa bei gani?
Ah, okay. Nyumba hii nalipa 300,000 kwa mwezi.
Sasa nilikuwa na wazo, hii nyumba uongee na mwenye nyumba, ukishaongea naye, hii nyumba mimi nataka nikununulie kabisa, iwe ya kwako.
Umenifanya nijisikie furaha sana. Nimejisikia amani sana kwa sababu ndio ilikuwa moja ya ndoto zangu, kumiliki nyumba yangu mimi kama mimi.
Kweli?
Asante sana Bi Fatma.
Ah, mi sipendi bwana. Jina gani unaniita hilo? Niite Feti.
Asante sana Feti wangu.
Asante, nashukuru mpenzi wangu. Alafu kingine, yaani mimi nina wivu sana, yaani nina wivu nikiamua kupenda, nina wivu. Sasa basi, kuhusu yule Madam Suzi, sipendi tena uwe naye.
Usijali. Unajua mimi nilitambua hili tangu mwanzo, kwa sababu nyinyi ni marafiki na siwezi kuwa na nyinyi wote wawili. Lazima nichague upande mmoja, na ndio maana nikachagua kwako mtoto Feti. Yeah, kwa sababu niliona una vitu vyako fulani hivi, na kweli sijakosea. Nilivyokuona tu siku ile pale, nilivyogongana naye macho kwa macho, nikajua yes, hapa kuna vitu, na sijakosea.
Yaani ukinifanyia hivyo utaenjoy, nitakufanyia kila kitu unachokitaka.
Unanikosha mtoto, unanikosha Feti wewe, utaniua.
Nasikia raha. Hebu niite tena.
Ah, Feti wangu wewe.
Nakupenda kupita maelezo. Asante.
Habari yako kijana? Bwana Yesu asifiwe. Najua hii hali ambayo unaipitia na najua unapitia changamoto nyingi sana kwenye maisha yako, na wakati mwingine inaonyesha umekata kabisa tamaa ya maisha, lakini nataka nikutie moyo. Yupo Mungu katika hayo magumu ambayo unapitia, katika hayo ambayo unayaishi, yuko Mungu wa kukusaidia. Mfano tu tukiangalia wana wa Israeli walivyokuwa wanatoka Misri kuelekea katika mji wa Kaanani, walipita katika mambo magumu sana na walipita katika changamoto nyingi sana, lakini kwa imani walimwamini Mungu akaweza kutenda miujiza katika maisha yao. Hata wewe nikikutazama, ni wakati sasa wa kumwomba Mungu katika hayo ambayo unayapitia. Watu wengi sana pia wanapitia changamoto ambazo wewe unazozipitia muda huu, lakini bado hawajakata tamaa. Katika maandiko matakatifu yanasema hivi: niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu usiyeyajua. Tunajifunza nini? Wakati wa shida, wakati wa taabu, wakati wa dhiki, ndio wakati wa kumwomba Mungu.
ili aweze kutenda miujiza kwenye maisha yako. Ndugu yangu, hiyo pumzi tu uliyokuwa nayo basi inatosha. Inuka, simama, mtumainie Mungu kwenye maisha yako. Hakika na Mungu atakuinua. Amina. Naomba tuombe. Sante Mungu mtakatifu, Mungu uliye juu, tazama tena mfalme Mungu, namleta mikononi mwako Bwana kijana huyu, ukambariki, ukamuinue mfalme, ukamtetee e Mungu. Bwana mtakatifu.
Haya, mzigo wako.
Nini mudi jamani? Mbona unapenda kunizalilisha lakini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Amina.
Unamfahamu huyu?
Ni mume wangu.
Anaonekana amechoka sana huyu.
Kachoka wapi? Pombe hizo. Kanywa pombe hapo kazima hapo.
Pombe.
Kazima hapo. Anakunywa pombe kaa nini?
Njoo basi nisaidie na wewe.
Nikusaidia nini? Mimi msaada wangu nishamaliza.
Sasa mimi nambebaje peke yangu hapa?
Kwa maana maneno yote nilikuwa naongea hapa, nilikuwa naongea bure. Tena maana yake nilikuwa namhubiria mtu ambaye amezima kabisa. Sawa.
Samahani, nilisahau kukwambia leo naenda kanisani kwenye mkesha. Nitarudi kesho asubuhi.
Oh. Umependeza pia.
Asante
Hivi unampenda sana Mungu eh?
sana.
Naona pia unavyofurahia na una hofu juu yake.
Yeah. Kwa nini umeniuliza hivyo? Au unataka uanze kunihubiria?
Safi. Lakini mimi napata mashaka juu ya imani yako kidogo. Kwa sababu kama utakuwa unaweza kuwaogopa viumbe wengine tofauti na Mungu wako, hiyo imani itakuwa na shida. Kama unaweza kusema uongo kwa ajili ya kuficha tu mambo yako kwa kunihofia mimi, tafsiri yake ni kwamba mimi unanihofia zaidi kuliko hata wewe Mungu ambaye unamtumainia.
Mbona sikuelewi shemeji? Manake mimi nakuaga naenda kanisani, wewe unaanza kuongea vitu vingine. Mbona sikuelewi?
Yeah. By the way, nimekusikia mazungumzo ambayo ulikuwa unazungumza kuhusiana na hii safari. Kwa nilikuwa naelewa kabisa unaelekea wapi hata kabla hujaniambia. Lakini kwa nini ufanye hivi? Kwa nini useme uongo na kumshirikisha Mungu katika jambo ambalo sio la kweli? Mbona mimi niko peace tu? Na by the way, mimi sio baba yako. Mimi sio mume wako. Sina mamlaka halali ya kukuzuia safari zako zenye uhuru. I can't. It's just a simple case. Kuniambia tu shemeji, mimi natoka na safari yangu naenda, nitarudi kesho. Basi sikuwa na haki ya kukuuliza unaenda wapi, sikuwa na haki ya kutaka ujue utarudi saa ngapi. No. Kuliko useme uongo unaenda kusali wakati unaenda kwa mwanaume. Ndio mbaya. Kinachoniumiza zaidi, Shem, hayo maneno ambayo unayazungumza, unayajua katika ulimwengu wa kuumba maneno yanaishi vipi kwako? Unajua unaweza kuzungumza kitu kachukulia very simple. Ni kwa sababu tu unaweza kuona maneno yanatamkwa na kuisha, lakini kuna mengine yanatamkwa na kuishi. Kiasi ambacho wewe unafikiri yamekata, lakini bado yanaendelea kuzunguka na mwisho wa siku yanaleta athari kwetu na katika nasaba zinazotuhusu. Ndio leo unaweza kuzaa wajukuu alafu anatokea na matatizo fulani, you don't know yametokea wapi. Kumbe wewe ndio ulipanda ile mbegu kwa neno lako. Unazaa watoto wanapata shida katika ukuaji wao, hujui chanzo ni nini. Kumbe wewe mwenyewe kuna neno lilitamka na ukulifuta katika ulimwengu wa maneno aliyonenwa. Mwisho wa siku inakuja kuleta athari kwa kizazi na nasaba zinazofuata. Mathalan, unasema unatoka unaenda kanisani, unaenda katika ibada na utarudi kesho. Ukichakatua vizuri haya maneno kimsingi na kimaana, unaona kabisa kuna kitu umekiumba bila wewe mwenyewe kujua. Tafsiri yake iko hivi: ibada ambayo unaizungumzia kwenda kuifanya ni ibada ya kuzini. Nyumba ya ibada ambayo unazungumzia kwenda kuifata ni hiyo lodge unayoelekea. Lakini huyu mtu wa ibada ambaye unaenda kumfata na kufanya naye ibada, Ni huyu mwanaume ambaye mmeshapanga naye anakusubiri huko. Mungu wako atakuwa ni nani katika msingi huu wa ibada? Lucifer. Kwa definitely umeshajichagulia Mungu wako na ibada ambayo unafanya ni chafu. Kesho unarudi kanisani kwa unaenda kuomba na Mungu akujibu. Kosa la nani? Na kwa nini umshirikishe Mungu katika masuala ya kipumbavu? Hauogopi nguvu? The power of God is very powerful. Inatisha. Unaishirikisha katika masuala ya kijinga kwa sababu tu ya kuficha uchafu wako. Seriously? Hivi wewe hujiogopi? Ama huogopi hayo maneno kwa uzito ambao unayasema katika kinywa chako? Unajua katika dhambi nyingine unaweza ukafanya mpaka shetani mwenyewe anakaa hivi anakushangaa. Kwamba anakaa chini anasema, mimi nachochea watu kufanya maovu na dhambi, lakini hiki chuma kwa hii karata ambayo kacheza, hapana, mimi namwachia kiti. Ndio hii dhambi ambayo unaenda kuifanya. Unamshirikisha Mungu direct katika makosa ambayo yako kinyume kabisa na mpango wake, kwa hofu tu ya mwanadamu. That's nonsense. Acha. Sikukatazi, lakini imeniuma sana kwa sababu unatengeneza mbegu ambayo haujui inavyoenda kukuathiri na kuathiri nasaba zako. Very wrong. Usinihofie mimi, muhofie Mungu wako. Sawa eh? Kesha mwema.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani.
Nilikuwa nataka nifunge mlango. Nifikiri umeshatoka.
Siendi.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange.